Amalia Malaika, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 10, ameonyesha kuwa mbali na masomo na kikwazo cha umri, talanta ni kipaji na kitega uchumi na ni njia ya kujinasua kutokana na tatizo la ukosefu wa ajira hapa nchini Kenya. Katika makala haya spesheli, mwanahabari wetu Theo Macharia alitangamana naye na anaeleza jinsi yeye na familia yake walihamia hapa nchini kutoka nchini Australia kutafuta maisha.
Hi guys, it's your girl Amalia from Amalia Malaika, and I'll be talking to all you guys at KUTV. I am one of the world's youngest CEOs to exist.
Katika eneo la Brookside Pearl, maeneo ya Westlands, tunakutana na Amalia Malaika, msichana mjasiriamali, mwanamitindo na mhisani mwenye umri wa miaka 10, ambaye pamoja na mama na kakake walihamia nchini na kunawiri katika sanaa, elimu na uhisani nchini na kimataifa. Katika umri wake mdogo wa miaka 10, msichana huyu ndiye afisa mkuu mtendaji wa kampuni yake ya ulibwende ya Amalia Malaika Cosmetics and Designs, biashara aliyoanzisha akiwa na umri wa miaka 6. Anatueleza kwamba kilichompa motisha ni upendo wake wa ulibwende na uanamitindo pamoja na swali kutoka kwa mamake, swali lililomchochea kugeuza upendo wake wa ulibwende kuwa biashara inayomvunia hela.
When I started my business, I was 6 years old. When I had started my business, my mom asked me a question that changed my life. And that question was, what do you want to be now instead of what do you want to be when you grow up?
Amalia anasema alianza kuchanganya viungo mbalimbali na kutengeneza mishumaa na baadaye kidogo alijitahidi zaidi na kuanza kutengeneza sabuni za miundo mbalimbali zenye rangi ainati, marashi, mafuta ya midomo, mafuta ya mwili na pia mafuta ya kusugua mwili na uso. Amalia kwa kiasi kikubwa hufanya mauzo ya bidhaa zake mitandaoni na kupitia maonyesho ya kibiashara. Msichana huyu anaazimia kuajiri watu wachache kushughulikia mauzo yake.
So the way I started my business, I had an area in my house and I'd go into the bathroom and I'd make all this stuff. Like I'd get dish soap, water, salt, everything like that. And I'd mix them up and then I'd put them into like plastic container. And then maybe I'd let them go hard. They'd harden, like I'd leave them for a few weeks or months, and then they'd harden. These are all natural based. The ingredients are kind of a secret, but everything is friendly. So this one, it smells really good. In fact, I'm gonna put some on. So these are body butters, and these ones, we only have them in mango, but they smell so good. Okay. And then next I have lip balms, and these are raw Ugandan shea butter. They are pretty small, but they last a very long time. So these are the Amalia Malaika body scrubs. They smell so good.
Katika umri wake mdogo, Amalia amejifunza sanaa ya usimamizi wa fedha na anatuonyesha jinsi anavyogawanya faida anazopata kutoka kwenye biashara yake.
Okay. So over here I have 3 envelopes. One that says give, one that says smile, and one that says splurge. So I line each envelope up. Because now these two have 2K and this only has 1K, I would put maybe, I could put like 300 in here because maybe I want to buy snacks or something.
Mwaka wa 2019, Amalia na familia yake walijenga shule mbili, moja upande wa Korogocho na nyingine Kiserian, shule ambazo zimesaidia kuinua viwango vya masomo katika maeneo hayo pamoja na kukuza vipaji vya zaidi ya wanafunzi 300. Amalia anasema asilimia fulani ya faida yake anawekeza katika kusaidia watoto wasiojiweza.
Ni kutokana na jitihada kubwa za uhisani na mikakati yake bora ya usimamizi wa fedha ambapo Amalia amepata kutambulika hapa Kenya na pia katika mojawapo ya kitabu The Barefoot Kids, kitabu kinachouzwa sana nchini Australia.
So this is my part that's in the book. And this book has about 2 million copies sold in Australia.
Amalia ni mwanamitindo na baadhi ya miundo yake ni hii.
Outfit is very, very special. It has an African material up the top, and it has been designed by this young lady.
Mamake Amalia anasema bintiye hajawahi kwenda shuleni na anawarai wazazi kuwapa nafasi watoto wao kutambua uwezo wao.
My first two children went to school throughout. My third child, he went to school until he was 9 and then he quit. And he also runs his own business and podcast. And Amalia has never been to school. So it's very interesting to see the power of possibility within children when they are actually not constrained by society or societal expectations.
Amewataka Wakenya kukumbatia mtaala mpya wa CBC maana una dhamani kubwa kwa watoto katika kutoa malezi na elimu.
And I actually think the CBC curriculum and competency-based curriculum is one that has a lot of value. And I think that what we as parents need to do is unlearn what we think we know about education and relearn the realities of education. And so with my kids, it's actually about adopting a model of conscious parenting and conscious education. For Kenyan parents, I think it's about why are we educating our kids through an institutionalized model? And is that actually preparing them for the world that they are going to step into, or is it preparing them for the world that we stepped into?
Mama Amalia anaamini Kenya ina fursa nyingi za kibiashara na suluhu la matatizo ya ajira, na kwa sababu hiyo yeye na familia yake wakahamia Kenya.
But I actually believe that Kenya holds the answer to the world's problems. And so I really wanted my children to grow up here with African values. And we all know that, particularly in Nairobi, but all across Kenya, we're all very entrepreneurial. And sometimes we don't recognize it, and sometimes we don't remember it. So we also came to Kenya to teach Kenyans that the grass here is very green.
Makala haya ya msichana huyu wenye umri wa miaka 10 ni thibitisho kuwa hata watoto wachanga wanapopewa nafasi na uungwaji mkono na wazazi ipasavyo, wanaweza fanya mambo makubwa yanayoweza kutikisa ulimwengu. Theo Macharia, Runinga ya KU.